Sodakta, mpenzi mtazamaji, asante sana kuendelea kutizama taarifa za KTN Leo Wikendi. Kama nilivyokuarifu mapema, msanii maarufu Rich Mavoko yuko studioni. Kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye hapa tuzungumzie muziki wake na maisha yake na anafanya nini hapa nchini. Lakini kwanza tupate kitambulisho cha taarifa zetu kuu hii leo.
Rais, sitaki hata unifute, nataka unipeleke katika msalaba, wewe mwenyewe uchukue hii bunduki ndogo, kwa sababu kubwa unaweza ukanikosa. Hii ndogo unipige nikufe, ili iwe mfano, hii maneno ya hii corruption iishe.
Maafisa wakuu wa umma waliohusishwa na ufisadi wasimamishwa kazi, huku pengo la sheria likizua malumbano. Je, idara zote nchini zikihusishwa na ufisadi, atakayetetea maadili mema katika uongozi ni nani?
Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani.
Na kwenye burudani tuko naye studioni live msanii maarufu kutoka Tanzania, Rich Mavoko. Na michezoni, Kenya yashinda medali mbili za dhahabu huku Ethiopia ikipokonya Kenya taji la jumla katika mashindano ya nyika ya dunia. Na mtazamaji, ni siku mbili tu zimepita tangu Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri kwa maafisa wote wakuu serikalini wakiwemo mawaziri, makatibu na wale walio wakuu wa maeneo ya kaunti kama gavana, maseneta na wabunge waliohusishwa katika sakata mbalimbali za ufisadi kujiuzulu ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa. Basi wito huo hii leo umeweza kuitikiwa na baadhi ya mawaziri ambao wameweza kuchukua fursa hiyo na kujiuzulu ili kutoa nafasi ya uchunguzi dhidi yao kufanywa. Na waliojiondoa hii leo ni Felix Koskei, alikuwa ni waziri wa kilimo na ufugaji. Nafasi yake imeteuliwa kaimu waziri Adan Mohamed wa viwanda kushikilia nafasi hiyo wakati ambapo uchunguzi unaendelea. Injinia Michael Kamau ambaye ni waziri wa usafiri na uchukuzi ameweza vile vile kujiondoa ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanya dhidi yake, na wizara hiyo kwa sasa itashukuliwa na James Macharia wa Wizara ya Afya. Davis Chirchir, waziri kawi na mafuta, amejiondoa na nafasi hiyo itashikiliwa na kaimu waziri Henry Rotich wa Wizara ya Fedha ya Kitaifa. Kazungu Kambi vile vile alikuwa waziri wa leba, amechukua nafasi hiyo kujiondoa ili uchunguzi ufanywe dhidi yake, na kwa sasa atakayeshikilia wizara hiyo ni Raquel Omamo kutoka Wizara ya Ulinzi. Ni baadhi tu ya majina ya mawaziri ambao wamejiondoa hii leo. Tukiendelea, makatibu wa wizara waliojiondoa hii leo ni Francis Kimemia ambaye ni katibu katika baraza la mawaziri, Mutee Ringo katibu mkuu wizara ya ulinzi, Nduva Muli katibu mkuu wizara ya uchukuzi na Patrick Omutia katibu mkuu wizara ya madini. Hao ni baadhi ya makatibu wakuu ambao wameweza kutajwa katika ripoti hiyo EACC kuhusu ufisadi, wamejiondoa ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa dhidi yao. Makatibu wengine ni James Teko kutoka huduma za maji, Marianne Keitany ni afisa mkuu afisi ya naibu rais William Ruto, Esther Koimet ni katibu uwekezaji katika wizara ya fedha na Jane Waikenda ambaye ni balozi na naibu balozi Afrika Kusini. Hao tu ni baadhi ya wale waliotajwa katika orodha hiyo ya Wakenya maafisa wakuu serikalini wanaohusishwa na sakata za ufisadi humu nchini. Ingawa wengi wamesema hawajui ni makosa yapi ama ni madai yapi yanayowakabili, lakini wamechukua fursa hiyo kukaa kando ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa dhidi yao, na baadaye basi kama majina yao wataweza kusafishwa, wataweza kujitokeza na kurejea kazi zao kama ilivyo kawaida. Ni miongoni tu mwa mawaziri ambao wameweza kujinasoma kujiondoa hii leo katika afisi zao ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa. Katika taarifa nyingine, Waziri Felix Koskei wa kilimo na mwenzake Michael Kamau wa uchukuzi wamekuwa mawaziri wa kwanza katika serikali ya Jubilee kujiondoa ili kutoa nafasi ya uchunguzi dhidi yao na madai ya ufisadi waliolimbikiziwa kufanywa. Watu wawili wamekiri kupokea taarifa za kuthibitisha kuwa majina yao yapo katika ripoti ya tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC, japo hawajafahamishwa ni madai yapi yanayowakabili. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Mawaziri Felix Kosgei wa Kilimo, Mhandisi Michael Kamau wa Uchukuzi na Davis Chirchir wamesalimu amri na kujiondoa afisini siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasilisha ripoti bungeni iliyoorodhesha miongoni mwa wakuu serikalini wanaochunguzwa na tume ya maadili na ufisadi kwa kuhusishwa na ufisadi.
Kwa muda wote ambao nimekuwa katika serikali, nimetimiza wajibu wangu kwa kujitolea na kwa uwazi.
Mimi najua mimi sina makosa yoyote, na ninajua kwamba ni wakati tu, ni muda tu, ni uchunguzi tu, itachukua muda yake. Hata kama ukiamua leo waanze uchunguzi, kwangu mimi sioni hata kama watamaliza siku moja, kwa sababu hakuna kitu.
Japo wamesalimu amri baada ya kuangukiwa na shoka la rais, wamedai hadi sasa hawajapokea maelezo kuhusu tuhuma za ufisadi zinazowakabili. Wote wametangaza kuwa watashirikiana na afisi ya tume ya EACC ili kutegua kitendawili hiki.
Mimi nina hakika ya kwamba katika utimilifu wa nyakati na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, madai dhidi yangu yataondolewa, na natumaini ya kwamba nitapata nafasi ya kuitumikia taifa letu tukufu katika wadhifa wa waziri.
Nikikaa hapa na nyinyi tukiongea, hakuna mtu hata mmoja amekuja kwa ofisi yangu kuniuliza au akichunguza chochote. Sijaandikiwa barua na EACC, sijaitwa, hawajatuma hata SMS, hata WhatsApp kuhusu hii kitu.
As you are aware, I have appeared before EACC and made my statement, and I'm willing, available, and ready to make any further clarification if called upon.
Mwingine ambaye ametajwa kwenye ripoti hiyo ni waziri wa leba Kazungu Kambi, ambaye siku mbili zilizopita alinukuliwa akisema kuwa hajawahi kuhusika katika ufisadi.
Kama Waziri Kambi ameiba, ambiwe umeiba bilioni 10, na mimi nitasema rais, sitaki hata unifute, nataka unipeleke katika msalaba, wewe mwenyewe uchukue hii bunduki ndogo, kwa sababu kubwa unaweza ukanikosa. Hii ndogo unipige nikufe, ili iwe mfano, hii maneno ya hii corruption iishe.
Kando na mawaziri, wakurugenzi wa mashirika ya kiserikali na bodi ambao wameangukiwa na mjeledi wa Ikulu ni Patrick Osero, mwenyekiti wa shirika la kilimo, Silas Simiyu, mkurugenzi wa kampuni inayohusika na masuala ya kawi kwa kutumia mvuke, mkurugenzi wa kampuni ya sukari ya Nzoia Francis Oyati, pamoja na Richard Langat, mkurugenzi wa bodi ya malipo ya uzeeni NSSF. Wengine ni Evans Ngibuini, kaimu afisa mkuu mtendaji wa shirika la uhifadhi wa maji, Alex Kabuga wa Kentrade, Luis Mbugua wa mamlaka ya viwanda vya ndege, Charles Tunui wa shirika la Kenya Pipeline na Alan Chenane wa hazina ya utalii. Japo mawaziri hao wamejiondoa, sheria haijanakili vizuri yani yapi unayopasa kufanya ukiwa umejiondoa. Hivyo basi kuzua swali, yani masuala gani yanayopaswa kugusia ikilinganishwa na kujiuzulu. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Mtazamaji, magavana, wabunge na maseneta waliotajwa kwenye ripoti ya tume ya maadili na ufisadi nchini wamesema hawatang'atuka mamlakani. Viongozi hao wanadai kuwa ripoti ya EACC iliyowasilishwa na rais bunge kujadiliwa wiki ijayo inadhihirisha mapendeleo. Baadhi pia wanadai kuwa hawajafahamishwa kuhusu tuhuma za ufisadi zinazowakabili. Carol Nderi na taarifa kamili.
Huku waliohusishwa na sakata za ufisadi kwenye orodha ya EACC wakiendelea kujitokeza na kujitetea, gavana wa kaunti ya Marsabit Ukur Yatani na mwenzake kutoka kaunti ya Isiolo Gavana Godana Doyo wameikosoa ripoti iliyowasilishwa bungeni na rais.
We have never ever been summoned by any oversight agencies, not EACC, not the Senate Committee, and not any other agencies.
Wamejipiga kifua kuwa hawatajiuzulu.
Who is the accuser? And what are the allegations? And who has the right to tell an elected governor to step aside? It's only the public.
The laws are very clear. There are procedures for vacations of offices, and that procedure is what must be adhered.
Ndio mada ambayo ilivutia vuta nikuvute baina ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wakihutubu wakati wa mazishi aliyekuwa chifu mkuu George Hisa katika kijiji cha Kimwanga, eneo bunge la Bumula.
Viongozi hao walimtaka rais na tume ya ufisadi kushughulikia suala la ufisadi bila mapendeleo.
Sisi tunataka kuona katika hiyo listi ya ufisadi makamu wake yuko ama hayuko.
Corruption is not just a legal issue. Corruption is also a moral issue. I believe the president raised both a legal challenge to the national leadership and to the county leadership of this country.
Uhuru is in position to go beyond utterances.
Joto lililoenea hadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Seneta Kipchumba Murkomen na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter waliwahimiza viongozi waliotajwa kujiuzulu ili kuruhusu uchunguzi kutekelezwa.
So those who are saying, if so and so name is not there, if so and so's name is not there, are missing the point. The point is that if you are being investigated, you are innocent, you are just giving facts about what you did. If you are found to be innocent, you come back to work. If you are guilty, you pave way.
Viongozi hao pia hawakuwasaza viongozi wa tume ya maadili na ufisadi nchini.
The Anti-Corruption Authority is a constitutional office that reports to Parliament, not to the President. So he should have presented his report to Parliament. And there's nowhere in law that they have to take the report to the President, then to Parliament.
I wonder whether Ethics and Anti-Corruption Commission is a department in State House.
Hadi sasa hakuna kiongozi aliyechaguliwa ambaye amejiuzulu kuhusiana na tuhuma za ufisadi. Carol Nderi, KTN Leo Wikendi.
Naam, kufuatia orodha ya Rais Uhuru Kenyatta ya maafisa wa umma na viongozi serikalini wanaokabiliwa na madai ya ufisadi kusimamishwa kazi ili kuchunguzwa, baadhi ya Wakenya sasa wamekosa imani na taasisi zinazopaswa kuwa macho na watetezi wao kwenye masuala ya ufisadi kufuatia madai ya maafisa wa taasisi hizo kuhusishwa na sakata mbalimbali za ufisadi. Je, Wakenya wakimbilie wapi? Lofty Matambo anatupa picha kamili ya hali ilivyo.
Ni baada ya tetesi za ufisadi kukiuka mipaka ya maadili ya uongozi miongoni mwa viongozi, ndipo Rais Uhuru Kenyatta akaamua kuyaweka yote paruanja, hali ambayo imewaacha Wakenya katika njia panda wasijue pa kwenda, ikiwa wazi kwamba idara zote zinazotarajiwa kuwa macho ya Wakenya zimeandamwa na tuhuma za ufisadi. Taasisi na idara mbalimbali kama vile Tume ya Kupambana na Ufisadi EACC, mabunge ya taifa na seneti, upinzani wakiwemo wabunge, maseneta na magavana wake wanaotakiwa kuyapinga maovu serikalini, mawaziri, makatibu wa wizara, mashirika na afisi za umma, kamati za bunge, kwa mfano maafisa wote 26 wa kamati ya uhasibu PAC, chama cha wanasheria nchini LSK na vile vile makanisa. LSK ikijivua nguo hadharani kwa madai ya ufujaji wa shilingi bilioni 2 za ujenzi wa afisi zao, hali inayowafanya Wakenya kukosa pa kukimbilia.
Hata kule kwa kushtaki utaambiwa labda ni wewe ulikuwa na makosa. Sasa hakuna.
Hakuna mahali sasa tunaweza kimbilia, labda koti ya nje if it is there, but if it is there, it is not there, then hakuna mahali ingine, ni tu kuishi na ufisadi.
Tume ya utekelezaji wa haki maarufu Ombudsman ina jukumu la kupokea malalamishi yakiwemo ya ufisadi kutoka kwa Wakenya na kufanya uchunguzi. Hata hivyo, wengi wamekiri katu kutoifahamu afisi hiyo.
Mimi asijui kabisa. Tunataka tukue na ikuwe public ndio watu wakuwe wanaijua so that you can report.
Najua inafaa kushughulikia ufisadi, lakini sijaona kazi yake.
Mimi kama mwananchi wa kawaida sijui mahali ofisi iko. Sasa kama mimi sijui, ni Mkenya mgani mwingine atajua mahali iko?
Afisi ya Ombudsman ni tume huru chini ya sheria ya haki ya mwaka 2011 kipengele cha 59 sehemu ya 4. Ina makamishna wanne, msimamizi mkuu akiwa ni Leonard Ngaluma. Na japokuwa kauli mbiu yao ni hata mnyonge na haki, bado Wakenya wengi wanaendelea kujiona wanyonge kwa kuikosa haki yao ya kikatiba ya kulindiwa rasilimali zao. Kwa Mkenya wa kawaida imekuwa hali ya zimwi likujualo kukula kukumaliza, huku swali likisalia iwapo je, hatua hii ya rais itafanikiwa kulisafisha jina serikali na vile vile kuiregesha imani ya Wakenya kwa taasisi wanazofaa kuzitegemea katika kupigana na vita dhidi ya ufisadi.
Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Naam, mtazamaji amevuma sana kwa kibao Pacha Wangu, Marry Me, na hasa kibao hicho kinavuma sana humu nchini, Roho Yangu. Namzungumzia si mwingine ni mwanamuziki maarufu Rich Mavoko kutoka Morogoro, Tanzania. Hii leo amepata fursa ya kutembelea katika studio zetu za KTN Leo. Karibu. Naam, hebu kidogo wapatupe chorus ya kibao chako Roho Yangu ndio Wakenya wajue ni kweli umewasili katika studio zetu.
Yeah. The verse chorus, verse chorus.
Naam. Naam, chorus kidogo.
Umasikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako masikini, roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie. Yo.
So dakta. Kibao kikali sana.
Yeah.
Mtazamaji mmoja, unajua leo nimepata fursa watazamaji kuuliza wao maswali ya kuuliza. Mimi sikuulize. Nachukua maswali yao nikikuuliza.
Yeah.
Mmoja anauliza, je, nyimbo hiyo ya Roho Yangu yalikupata ya kweli?
Hapana, mi huimba nyimbo kutokana na stories za mtaani.
Naam. Naam.
Sawa, tunakaa na watu wengi pale mtaani kwetu, kwa hiyo tunakaa story nyingi za watu ambao zinaendelea.
Naam.
Kwa hiyo nachukua malalamiko ya watu ambao wananisikiliza, nayaunganisha, inatoka nyimbo, si mimi ambaye inanitokea.
Naam. Aha. Naam. Aha. Aha.
Yeah.
Maana haswa ujumbe haswa wa nyimbo hiyo ya Roho Yako, Roho Yangu ni ipi?
Mwisho wa siku nitaka nieleze kwamba haina haja ya mtu kumng'ang'aniza umpende, ni bora aende akuachie roho yako upumzike.
Naam.
Yeah, ndo ujumbe halisi utaona.
Utapewa siri ya ndani
Yeah, ndo vitu kama hivyo viko ndani ya maudhui ya nyimbo hiyo.
hiyo nyimbo hiyo.
Yeah.
Aha. Naam, basi ushamaliza omba muziki wako ambao umevuma sana, ambao kwa muda usio mrefu mtazamaji ataweza kuuimba hapa hapa studioni. Je, Rich Mavoko ni nani?
Rich Mavoko kwa jina la kwenye kitambulisho anaitwa Richard Martin. Amezaliwa Morogoro
Naam.
miaka kama 20 iliyopita.
Naam.
Yeah, ni msanii ambaye wa Bongo Flava, ana miaka 3 kwenye game ya Bongo Flava.
Miaka mitatu. Mimi nimesikia nyimbo zako kuanzia mwaka jana, mwaka 12, mwaka juzi, Marry Me mwaka 2012, mwaka jana, Pacha Wangu na hii.
Yeah. Mwaka juzi yeah. Kwa nikimaliza mwaka huu pia nakuwa namaliza miaka 4 pia.
Wengi wanasubiri kujua albamu yako utatoa lini.
Nafikiri baada ya kukutana na Dennis wa Kaka Empire tuna mipango ya kutoa album, lakini itakuja kuuzwa Kenya.
Naam. Aha. Kiuza Kenya. Hizo fanya nini hapa nchini?
Yeah.
Umekuja ziara, umekuja katika
Nilikuja kwa sababu ya launch ya album ya Rabbit ambayo imefanyika jana.
Ilikuwa jana.
Alafu tarehe 2 pia na show panaitwa Hell Square.
Aha. Naam.
Ndo niko hapo tarehe 2 ya
Uko hapo. Lakini sasa ulifanya collab na Rabbit, ni mtu aina gani?
Rabbit.
Ehe.
Rabbit.
Personality yake.
Mimi namuelezea ni mtu mpore, cha kwanza chogundua.
Naam.
Mkristo.
Aha. Kila Naam.
Ana mambo fulani ya taratibu, mnaweza mkaelezana mkaelewana.
Aha. Naam. Naam.
Ana mambo ambayo yako tofauti.
Aha.
Ya
Tupe chorus kidogo ya kile kibao chako ambacho umeimba na Rabbit, hiyo collab.
na Rabbit, okay.
Naam.
Nimejaribu mimi kuheshimu ili nitunze langu penzi, ona mapenzi yanipa wazimu. Oh baby, I'm gone crazy. Oh baby, njoo. Awe njoo, baby njoo. Awe njoo.
Aha. Umeoa au mwana mpenzi?
Hapana, sijaoa.
Kwa hivyo uko single.
Yeah, niko single.
Kwa hivyo warembo wote hapa Kenya ambao wanakuja kutizama katika show yako. Wako kuna matumaini kwamba unaweza kuangukia mmoja. Kipi kimekuvutia zaidi hapa nchini Kenya?
Nairobi, Kenya kwa ujumla.
Nairobi. Naam.
Mimi napenda watu wa Kenya kabisa kabisa, mastermind sana.
Naam.
Ukifanya nao kazi wako na time, wanafanya kazi pale kwenye time.
Naam. Aha.
Unajua eh?
Naam.
Tofauti na sisi kidogo. Sisi tuko na vipaji, lakini tuna udhaifu.
Naam. Na vipaji.
Kila watu wana udhaifu wao.
Ushindani Tanzania uko juu sana. Unajua wasanii wengi muziki wenu uko juu. Kila mtu anataka kuuza, kila mtu anataka kusifika. Siri ni nini ya kusalia kuwa katika soko kuuza muziki wako pale ambapo pana ushindani mwingi, kuendelea kuwepo?
Uendelee kuwepo, okay?
Naam.
Cha kwanza ni bidii. Unajua unafaa usukume mziki kila siku, usichoke.
Naam.
Kuna matatizo pia kwenye industry ya music. Kila nchi ina matatizo yake.
Yake. Na Tanzania ni yapi?
Sisi tuna matatizo yapo pia kwa sababu Tanzania imebarikiwa kila mwaka inatoa msanii mpya.
Naam.
Ya underground wasiopungua watatu wanne. Lakini kuna matatizo kwenye industry, kuna watu wanalalamika kwamba wanabaniwa hivi na hivi.
Naam.
Sasa mtu ukishasema unabaniwa, usikubali kubaniwa.
Aha.
Pigana.
Aha.
Kama una kipaji, una believe yourself kama una kipaji, pigana, kwa sababu unajua ukishakuwa na talent, moyo huwa unacheza na mziki.
Naam. Na muziki.
Mtu utakuwa mpendi, lakini ukisikia nyimbo yake unaimba, na moyo ndo huwa unasukuma ule mziki.
Aya basi, Rich Mavoko, shukran sana. Ningependa tuendelee na mdahalo huu lakini muda umenipa kisogo. Nataka nikupe fursa ya kuimba kibao chako kipya, Roho Yangu.
Okay. Pacha wangu. Pacha wangu.
Si pacha yangu, roho yangu, ile roho yangu mama.
Roho yangu. Okay.
Yeah. Mwenzangu Lindah Oguttu anakipenda sana hicho kibao. Nilibidi alinilazimisha ukija lazima ukiimbe kibao cha. Natumai Linda popote ulipo unakipokea vizuri na mashabiki wote wa Rich Mavoko ambao wanakipenda kibao hicho. Rich Mavoko yuko hapa studioni live kutupa kibao hicho. Haya, Okedi, tupa muziki. Uwanja ni wako.
Niinuke.
Ukitaka utasimama, ukitaka utaketi. Na vile unacheza vizuri sana.
Anaweza keti.
Nishakuona ukicheza.
Naweza keti. Niimbe. Oh. Nisimame. Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoviweza, kama ni Tanga niliapa nioe muweza, na kama bahati mwenzenu nilishapoteza, siku hizi ujanja ni kunywa mchuzi wa pweza. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, wenenda zako masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie, masikini. Roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie.
Cheza kidogo basi.
Mjini msingi kiuno, kisha tendwa ndo bye bye, ya msondo mumpe ngurumo, hayo mengine hayafai. Mwana penzi limechacha, wacha niguse niachane, asinigande nigombane naye, hakuna mapenzi usibishane naye. Ai, haya maneno alinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani.
Bila shaka.
Haya maneno
Na mtazamaji, ilikuwa ni Rich Mavoko. Wakenya wanauliza iwapo utapatiwa fursa ya kufanya kolabo na msanii mwingine mbali na Rabbit hapa nchini, ungependa kufanya kolabo hiyo na nani na kwa nini?
wako, kuna wasanii ambao nilikuwa nawasikilizaga kipindi hata bado sijatoka, niko kwenye mishemishe zangu nyingine nilikuwa nasoma.
Aha. Naam.
Wasiopungua watatu wanne.
Aha.
Waile,
Aha.
Nameless, ya watu kama hao.
Naam. Kwa nini? Kwa nini?
Unajua hao ni watu ambao wametengeneza ncha kubwa kule kwetu.
Aha. Naam.
Ya mtu kama Waile ni mtu ambaye leo ukisema umemleta Bongo watu wana appreciate.
Aha. Aha. Naam. Wana appreciate.
Mtu kama Nameless ukimleta tena Bongo watu wana appreciate kwa sababu wanaamini legend walikuwa before ya huo muziki ambao unaona sasa hivi tunatesa sasa.
Unatesa.
Yeah.
Na kuna kile kibao chako cha Will You Marry Me?
Yeah, marry me.
Marry Me kidogo tupe chorus kiasi.
Okay. Na nimepanga nkirudi takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, taikuta kwa mama Richard. Una nimepanga nkirudi takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, taikuta kwa mama Richard. Will you baby you marry me? Oh baby you marry me. I think baby you marry me. Oh baby you marry me. Ah yeah.
Aha.
Yeah.
Asante sana Rich Mavoko kwa wakati wao. Bila shaka Wakenya wameshukuru, wamefurahi kukuona moja kwa moja katika studio zetu.
Yeah, nami pia nimeshukuru sana na wanasupport muziki vizuri.
Aha. Kila la heri, unarudi lini Bongo?
Nitakupa hapa kwa sababu nimekuja kwa sababu ya management mpya ya Kaka Empire.
Utakuwa humu humu kwa muda. Aha. Naam.
Kuna vitu vingi hapa nafuatilia pia.
Aha.
Nitakuwepo hapa Kenya kwa muda kidogo.
Unajua Kenya hapa Nairobi mji wa raha huu. Jienjoy, tembea, furahi, tizama. Tembea mbuga zetu za wanyama hapa, hoteli zetu nzuri nzuri.
Thanks.
Upata nafasi vuka Mombasa kidogo vile vile.
Mombasa nimenani sana, nimeenda sana Mombasa sababu ni karibu na Tanga pale.
Aha, umeenda sana Mombasa. Karibu na Tanga.
Yeah.
Naam, mtazamaji, basi Rich Mavoko umemsikia live katika studio zetu katika sehemu yetu ya burudani KTN Leo Wikendi. Usiende mbali, narudi na taarifa za spoti. Timu ya raga ya KCB imefuzu kwa nusu fainali ya kombe la Enterprise baada ya kulaza wapinzani wao Kenya Harlequins kwa alama 13-8. Queens walianza mechi hiyo kwa kasi na wakachukua uongozi wa alama 5-0 kabla ya KCB kujibu kwa alama 7. Licha ya Queens kupata alama 3 kupitia kwa penalti, KCB walidhihirisha ubabe wao katika kipindi cha pili baada ya Darwin Mukiza kuipa KCB uongozi wa alama 13-8. Kwa mechi nyingine, mabingwa watetezi Top Fry Nakuru walichujwa baada ya kulazwa na Homeboys kwa alama 13-10. Mpala walilaza Western Bulls kwa alama 37-23, huku Pan African Strathmore wakishinda Total Nondies kwa alama 20-5. Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN Leo Wikendi. Usikose kujiunga nami tena hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 1 hadi saa 1:30 kwenye taarifa za KTN Leo. Saa 12:30 tutakuwa naye Hassan Jumaa kwenye Utesi Ugani. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.